Jina la Chuku ni la kwako kabisa?
Jina la Chuku naweza nikasema ni la kwangu kabisa, lakini kidogo lina historia. Yaani la kwangu lakini sio kabisa ile kuzaliwa, lakini ina historia kidogo fupi. Yeah.
Historia fupi ni ipi?
Hii historia fupi ni ya mzee wangu ambaye alikuwa pia mchezaji na katika wakati ule akiwa mchezaji aliweza kupewa jina hilo. Ila kwa maelezo yake alivyonielezea mimi wakati ule kwa kuna mchezaji wa zamani alikuwa wa Nigeria anaitwa OCHU Chuku. Yeah.
Kwa hiyo sio jina halisi.
Sio jina halisi kwa maana ya kuwa mimi nimelikuta kama hivyo mzee wangu akimuita, nimelichukulia jina la tatu kutokana na umbali wa mimi kuzaliwa kwangu. Mimi nimezaliwa mwishoni mwishoni. Kwa hiyo mzee wangu ndiye nimemkuta mzee, sijawahi kuona mzazi wake, kwa hiyo nakuta anaitwa Abdalla Chuku, Abdalla Chuku. Kwa hiyo mimi nikawa nikaichukua kama jina la tatu, ndio nimeenda nayo mpaka leo.
Kwa hiyo majina yako matatu ni yapi sasa?
Ambao ni ya majina halisi bila kuweka Chuku au kiukweli mimi sijui jina la babu yangu.
Bila kuweka Chuku.
Silijui jina la babu yangu vizuri yani. Ila
Majina ya kwako na ya baba sasa ili mtu aelewe.
majina ya kwangu mimi naitwa Salum Abdallah.
Kwa hiyo ya Chuku tukiweka ni kama jina la babu.
Ndio jina la babu yangu ambalo nalitumia.
Tuje kwenye uhalisia sasa wa uwezo. Kwa taarifa ulimkuta mzee, lakini sasa hivi vipi unaonaje? Walau kuna dakika kadhaa umeziona umevaa viatu vya mzee, yani vile ambavyo mzee alikuwa anaitwa anamsikia, sasa hivi vipi?
Mimi naona nimefika katika level aliocheza, ila mimi kidogo nilimzidi kidogo. Kwa sababu nilibahatika kucheza nje ya mipaka ya Tanzania kidogo, nikawa nimevuka alipofika yeye. Yeah.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kwenda kucheza nje?
Haikuwa rahisi, lakini ndo maisha mpira nadhani unajua tu, hata kama ni juu sio kiundani zaidi unajua na yana ups and down, umeona changamoto zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo sio rahisi. Mpaka kupata nafasi labda kufika sehemu kama hiyo nje, haijalishi nchi gani, lakini sio rahisi kwa sababu hata ndani hapa sio rahisi kuweza kufanikiwa kupata nafasi na kuonesha kile ulichonacho.
Wanasema wataalamu wa mpira, ukimwona Chuku kashika mpira ogopa sana, ni fundi sana mguuni. Wewe unawezaje?
Mimi kiukweli sijui ndugu yangu.
Tuambie unawezaje?
Sijui, yani mimi siwezi nikakwambia sijui kwa sababu sidhani kama ni mimi. Mimi naona kawaida, wewe unaweza kuona ni labda kuna utofauti, ila mimi naweza nikaona ni kawaida. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana kwa sababu labda naona ni uumbaji wa Mungu tu, namna kila mtu alivyompa nani yake.
Position gani ambayo ukiwekwa ndani ya mchezo unaona kwamba hii ni ya kwangu mwenyewe ambayo una enjoy na kuwa comfortable?
Mimi beki wa kushoto ndo na enjoy sana kwa sababu yani ni nafasi ambayo naweza nikacheza nikiwa katika nyakati zote, hata nikiwa nimechoka najua namna gani nicheze, nikiwa sipo fiti kiasi kwa kiwango kikubwa na najua namna gani nicheze kwa kutumia tu uzoefu wa nafasi.
Pale una enjoy.
Ya, kwa hiyo fullback ya kushoto ndo nafasi ambayo naikubali na nafasi ambayo naweza nikacheza vizuri na nikawa comfortable. Yeah.
Huko huko kushoto kuna mafundi wengi sana. Kushoto mara nyingi sana maball dancer sana, mafundi sana, kupanda mitungi lazima iwe ya kutosha. Wewe yupi ambaye unaona kwamba huyu anakukaribia au unaweza kusema bana huyu mchezaji yuko katika nafasi yako ya kushoto?
Mimi naona kwa upande gani labda sijaelewa.
Wa kushoto, yani timu zote za ligi kuu.
Sawa, kushoto kati za ligi kuu. Mimi naona mabeki wa kushoto kwa timu ambazo zote nimeona, sijabahatika kuangalia mechi zote, lakini kwa mechi ambazo nimeziona mabeki wote ni wazuri wa kushoto. Tena
Kwa mfano pale Yanga kuna Zimbwe sasa hivi na kuna Shadrack Boka.
yeah.
Alafu na wewe ukiwekwa pale pale katikati. Nani anaanza?
Mimi asili yangu mimi ni ubishi. Mimi nitacheza. Mimi nitacheza tu. Inawezekana nikisipate nafasi wakati nikisipate nafasi kwa uharaka, lakini naamini napata nafasi. Kwa sababu naweza kubishana.
Kwa Boka pale. Pale Boka lazima muulize maswali mengi.
Yeye tu ndo atajiuliza, kwa sababu mimi kitu ambacho nashukuru Mungu mimi naweza nikajifunza. Kwa nikikutana na challenge ya mtu ambaye na challenge ya nafasi na mtu ambaye ana uwezo mkubwa, advantage ambayo mimi naitumia kwake ni kuchukua tu mazuri mengi. Kama hatachukua kwangu hata kidogo, mimi namaanisha yale alionao nikichangana na yangu hawezi kunipata. Yeah.
Kwa pale ukiangalia pale Jangwani, wewe nafasi yako hii.
Ipo.
Fullback hawajakuona au wamesha?
Ndio, ipo. Sasa hiyo ni wao sasa. Tunajua mipango ya riziki hiyo sasa. Hiyo ni mipango ya riziki. Kwa hiyo na sio kila mchezaji atacheza timu hizo. Timu kubwa hizo sio kila mchezaji, kwa sababu kuna wengine sisi tumewakuta wanacheza timu hizo na mpaka leo wanacheza. Na kuna wengine wametukuta pia sisi tunacheza kwenye timu za kawaida, wamecheza za kawaida, wamecheza na zile timu kubwa. Na kuna wengine kama sisi hatujacheza kabisa timu hizo. Kwa hiyo yani sio wote tunaweza tukacheza no, timu kubwa ama Kupata nafasi ya kuwa katika moja ya timu moja wapo ya hizi timu zetu hapa Tanzania hizi kubwa.
Timu gani inakuvutia kati ya timu mbili za Kariakoo, Simba na Yanga?
Kiupande gani?
Kucheza.
Mi zote tu, kwa sababu mimi mpira ndo maisha yangu. Umeona? Kwa hiyo mimi yani kuvutiwa na sehemu, lakini ukiangalia mimi napenda mpira wa kucheza kwangu mimi, yani aina yangu ya uchezaji mimi ni mtu wa kucheza. Lakini ukiangalia kwa kimbia na kimbia, lakini kwa uhitaji, lakini anaweza kukimbia kwa sababu mpira ni mchezo wa kukimbia, huwezi kusema unacheza bila kukimbia.
Masuala kukimbia kimbia.
Lakini nalomaanisha ni kwamba aina ya uchezaji ni wa kuprocess, wa kumiliki mpira. Na ukiangalia timu zote tu zinafanya hivyo sasa hivi.
Lakini asilimia kubwa sana waita Runyasi Yanga.
Wote wanafanya sasa hivi, wote wana possession kubwa. Timu zote hadi Azam, JKT, unaona, zote timu zote zina possession kubwa. Kwa hiyo siwezi nikasema timu hii natamani, timu hii sitamani, hamna. Kwa sababu ni issue ya utafutaji, mi popote natamani.
Sawa, tuje hapa. Kuna kipindi mlipitia changamoto TRA zamani Tabora. Kuna kashikashi zilitokea msimu wakati unakuja kuanza, kuna baadhi ya nyota ambao waliondoka, wengine wakawa wanadai vitu fulani fulani, mambo yakatokea mengi sana. Hii uliikuta na wewe ulichukuliaje?
Mimi nilichukulia kama ndo hali ya utafutaji sometimes. Inakuwaga kama hivyo. Ukiangalia timu zetu ndogo, mimi nimebahatika kucheza timu ndogo nyingi. Timu ndogo nyingi waga wachezaji wanakuwaga wanapewa mikataba mifupi mifupi kwa sababu ya kuwa na uhakika wa timu na pia na maslahi ya timu yanakuwa sio makubwa sana. Kwa hiyo unakuta timu nyingi mikataba yao inakuwa ni mwaka mmoja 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 mmoja. Kwa hiyo ni timu ambazo unategemea kila mwisho wa msimu timu ina nusu ya timu wanaweza wakaondoka ama nusu ya timu wanaweza wakaingia wengine. Yeah. Kwa hiyo sio maajabu kuona wachezaji wanaondoka na nini, iwe kwa kulazimisha iwe kwa nini, lakini mradi wachezaji wameondoka. Kwa timu kama hizi sio jambo la kushangaza kwa timu kama hizi timu za nani ya kati.
Haya, swali langu la mwisho kwako. Timu zetu zinafanya vizuri za Tanzania katika michezo ya kimataifa. Yanga yupo, Simba yupo, Azam yupo, Singida yupo. Unaziona wapi katika michezo hii kama mchezaji sasa hapa?
Kiukweli kwangu mimi kwanza nazipongeza timu zote, maana nadhani ni mara ya kwanza kwa nchi kama Tanzania kupeleka timu zote nne. Lakini kama nilivyosema awali nazipongeza timu hizo, lakini kitu ambacho naweza kusema kwa mtazamo sijaweza kufocus sana na mtazamo safari yao na kuelekea, lakini mimi nachoweza kusema ni kuwatakia tu kila la heri katika mapambano yao, katika kile wanachokipambania waweze kufika pale wanapohitaji.
Lakini si mechi zao ziliziona, labda Simba na Yanga mechi zao ziliziona, Chuku, si mtu wa mpira uliona?
Niliziona, lakini unajua siwezi nikasema sasa labda aim ya timu ni nini. Unaona, niliziona mechi, niliona ya Simba, mechi niliona ya Yanga, na mechi ya Azam niliona ya mwisho. Pia mechi ya Singida ndio sikuiona, hiyo waliocheza na nani wale sikuiona.
Sawa, focus yako sasa baada ya hapa mnaelekea kucheza mechi yenu dhidi ya JKT, si ndio? Position yenu kwenye msimamo wa ligi, lakini pia malengo yenu kama timu, nini ambacho mnakizungumza vichwani?
Kitu ambacho tunazungumza ni kuweka hali sawa ili kuweza kurahisisha kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Tukiangalia mpaka sasa hivi tumecheza mechi 4 ambazo tuna alama 6. Tumeweza kudraw mechi 3 na tumeweza kushinda mechi 1. Kwa hiyo tumeona tumeanza chini, kuchukua moja moja mpaka kumefika kuchukua pointi 3. Tumeona tuko kwenye njia sahihi ambayo inatupa hali kubwa ya kupambana na kuamini tunaweza tukaendelea kuchukua hizi 3 mpaka pale tutakapopata breki kwa michezo hii iliyokuwa imebaki. Naamini tutakuwa kwenye nafasi nzuri katika zile nafasi ambazo tulikuwa tuna malengo nazo kama timu.
Kocha Ndayiragije amebadilisha nini kwenye kikosi chenu?
Unajua sometime kwa makocha kama Ndayiragije sio kocha mdogo. Umeona, sometime anaweza kaingiza kitu kwa jicho la kawaida usikione. Hata mimi mchezaji sina uzoefu wa kuweza kusema ni mabadiliko gani amefanya tumeshinda, lakini kitu ambacho naweza kusema kama nilivyosema awali, mabadiliko tofauti wa alichokibadilisha kocha na kwa tofauti ilivyokuwa, tofauti hali ilivyokuwa na alichokibadilisha kocha ni matokeo ambayo tulipata katika mchezo ulioisha, kwa sababu tulikuwa na pia na makocha wengine pia Lakini kitu ambacho nimesema ni utofauti ambao umebadilika ni ule ambao tumepata pointi 3, kwa maana ya kuwa kocha amekuja, tumeweza kufuata maelekezo yake na tumeweza kushinda mchezo wetu wa kwanza tukiwa naye kama kocha wetu. Kwa hiyo hiyo tu ni moja ya badiliko kubwa umeona kwenye timu katika kila alichokuja kukifanya, kwa sababu wakati hajakuwepo tulikuwa hatujawahi kufanya nini, kupata matokeo katika michezo mitatu. Kwa hiyo mimi naona kama ni